Ushindi mkubwa.
Labda ni goli 2, goli 5 na vitu kama hivyo, lakini matokeo yake watani wenu wanakaza, wanapata bao 2-1.
Ya, ni kweli. Kwanza mimi nasikitika kwamba kwa leo hatukuweza kufikia kwa kiwango kile, isipokuwa si vizuri kumwaibisha mwenzako mara mbili. Lakini mimi nawaambia kwamba huu ndio moto tumeanza, hapa ndio tumeanza. Na kama unakumbuka wakati Mayele ametoka, na kwanza sio achana habari za Mayele. Leo walivyoona kikosi wakasema kwamba ili mradi Pacome hayupo, wana Yanga wamekwisha. Unaona? Hawajui. Kwanza mimi niambie kwamba jamani, sisi ndio ambayo CAF wameingilia kati, tusiende nusu fainali ya CAF. Maana yake sisi tulikuwa tunasonga mbele. Kwa hiyo sisi tunacheza na Simba, tunacheza na Simba tukiwa tunajua kabisa kwamba tunacheza na watu ambao wako chini.
Simba bado maliza. Na Arajiga
Kumbuka sisi kwanza, yani yale machungu, yani wana bahati. Machungu tuliyopata kule Mamelodi kwa kunyang'anya goli la hadharani.
Sio msimu wa kwenu.
Ndio takiwa tumalizie leo.
pointi
Kiufupi
Sio msimu wa kwenu.
12.
ni kwamba sasa hivi hatuangalii hapa, tunaangalia mbele.
Sio msimu wa kwenu. Wewe msimu sio wako. Wewe msimu sio wako. Wewe chizi. Hujasajili wewe. Wewe kwa mandazi wewe.
Kwanza ngoja niwaambie kabla yeye hii Simba jamani, niliwaambia kwamba tunaenda kule South Africa. Kwa sasa hivi Afrika hakuna timu ya kuizidi Yanga.
Hakuna kabisa, hakuna.
Hakuna timu ya kuifunga Yanga hata magoli matatu. Ili goli ambalo wamepata sasa hivi la kupata mbili, la kupata moja ni kwamba ilikuwa papatu papatu.
Wamlete Madrid hapa.
Na ukiangalia mchezaji wetu eneo wanasema bado mdogo, lakini anatakiwa rekebisho. Kwa mfano Mzize pale kulikuwa na clear goli mbili. Yaani leo kulikuwa bado kulikuwa na tano nyingine.
Tano zilikuwa zina
Lakini mke wako. Ya nini kuhangaika kila siku mpige bao nyingi? Kidogo naendelea, kidogo natosha.
Mbili zinatosha.
yule mai wetu ndio maana
Chafya, chafya.
Mbili za afya zinatosha.
Mimi ndio mwenyekiti wa tawi la Yanga Mwenge.
Sawa.
Wananchi kama kawaida.
vizuri sana, safi sana, safi sana.
Eh.
Yes, nakusikiliza ndugu mwandishi.
Ushindi umepokeaje leo?
Ushindi nimeupokea kwa furaha sana, japo sio vile nilivyokuwa nikitegemea kwa magoli yale matano au zaidi ya matano kulingana na timu ya Simba ilivyokuwa kwa mbovu.
Ya.
Ya.
Kwamba
Wazee wamecheza mechi wakabaki zao nyumbani wazee. Wazee wapigagi nyingi, wanapigaga mbili.
mtani wangu ni mbovu. Kilichopo leo mtani wangu amebebwa na refari Arajiga. Bila Arajiga leo mtani wangu alikuwa anaangukia tena matano, kama sio matano 7 10 alikuwa anapigwa leo.
Leo wazee, leo wazee, leo wazee.
Ndio. Performance ya Joseph Guede inazidi kupanda siku hadi siku.
Ya.
Mimi ndio maana nilikuwa nawaeleza wanayanga wenzangu, hakikisheni kwamba huyu mwamba tunampigania kuhakikisha kwamba kocha awe anampanga mara kwa mara, azidi kupata uzoefu wa soka la Tanzania. Wao wenyewe Simba hivyo wamekubaliana kabisa pona sisi kwamba sasa hivi Yanga ni moto kotea mbali. Kwa sababu ukimweka Clement Mzize ni wa moto, ukimweka Gwedegwede ni wa moto, huku ukimweka Musonda wa moto.
Ya. Kabisa. Nimekuja mzee wa umekuja mwanangu.
Sisi hao, sisi hao.
White kaja sasa.
Wasema asante na ninyi pia nawashukuruni sana, endeleeni kusakata soka kama kawaida, tangazeni kwa haki bila kuficha.
Kaja mwanangu. Mwanangu. Mwanangu kaja. Mwanangu kaja leo kwa niaba ya